Asante mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, tukuonea fahari kubwa kweli kweli. Kule Kakamega ugavana, naambiwa siasa zinapigwa kweli kweli, si Profesa Philip Kutima, si Cleophas Malala, sio Daktari Boni Khalwale, sio Fernandez, sio kuna huyu kutoka Khwisero anaitwa nani? Kuna huyu msomi msomi hivi, sio anaitwa nani? Amkoa nangu ama anaitwa nani? Kuna jina hapo limenitoka. Na wanasiasa wengi tu wengineo. Nimemtaja Ayub Savula.
Bado.
Oh, naibu kinara wa chama cha ANC Ayub Savula pia anataka kiti kicho hicho. Nilisikia Kizito Mugali mbunge wa Shinyalu akitaja, japo mwenyewe akajiondoa baadaye akasema kwamba hayupo. Na wakati nimemtaja mbunge wa Shinyalu inanikumbusha kitu, labda kabla turejee katika siasa za Kakamega kiasi na kisha tamalizia Mayoni. Huko huko unakosema oh, maendeleo yako, oh, sijui huku ndio jirani yetu anakaribisha watu, kwa hivyo nimeenda kwa jirani. Kuna watu wanatoroka huko bwana.
Nani?
Mbunge wa Malava Malulu Injendi. Malulu Injendi ametoroka, anasema sema Lidimo ndio alikuwa ametuma yeye huko.
Huyo huyo hakuna penye anaenda. Hakuna penye anaenda huyo.
Mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali pia nasikia anapima pima, anataka kuingia ANC.
Hao watu wanarudi. Hao watu wanarudi. Hakuna penye wanaenda.
Hauoni kwamba UDA huenda ikawa ni changamoto katika eneo hili la magharibi kuliko Ford Kenya na ANC?
Changamoto
Kwamba unawania kiti na upo katika chama cha UDA, labda uwanja utakuwa mgumu kidogo kuliko kama uko katika chama cha ANC ama Ford Kenya.
ni mgumu aje. Uwanja hautakuwa mgumu kwa sababu watu wanataka kuangalia wewe. Saa hii watu wao wananchi unaona wanataka kuangalia wewe. Hawataki kuangalia chama. Wanaangalia wewe. Mtu asikudanganye hizi mbio mbio zilikuwa Matungu hizi ati zilikuwa za ilikuwa tu ni PR tu za chama. Lakini kura ya Matungu ilipigwa kulingana na kiongozi, haikupigwa kulingana na chama.
Kwa hivyo nasema kiongozi wenu naye yenyewe hakuweko.
Sisi mimi nakubali, siwezi kataa. Na ndiposa huku niona mimi nikitafutia
Lanya.
huku uliniona mahali kweli? Huku niona mahali?
Sasa hizi kampeni za door to door nitakuonea wapi bwana? Na siku hizi mnapiga zile za mlango kwa mlango.
Hapana. Unajua bro, Matungu sio ya kwamba ati watu wataki naibu wa rais. Ndio ulikuwa unaona kila mtu alikuwa anataka huyo kiongozi. Mbunge wetu sasa mwenye amechaguliwa, kila party ilikuwa inataka huyo kiongozi. Haikuwa inataka kama ni hivyo basi ANC walikuwa desperate. Wangechukua mtu yeyote, waseme chama ni ya Waluhya tuone kama wangepita kiti.
But when did you realize this? Uligundua lini kwamba anayewania kwa tiketi ya chama cha ANC is just too good? Kila mtu anamtaka.
Mimi
Mligundua lini? Kwa sababu mungegundua mungekuwa na candidate wa chama cha UDA.
sikia bro nikwambie. Mimi personal huyo mbunge mwenye amepita huyo saa hii ni rafiki yangu. Hata nilichukua dada yake huko. Ni mkwasi yangu. Ni mkwasi yangu na nampea heshima kubwa sana. Na hata kuna vitu mingi mimi nimesoma kwake. Wakati kura iliisha 2017, hakuna rafiki yangu kiongozi Matungu apart from Peter Oscar Nabulindo. Mimi nikiingia Friday nilikuwa nakaa na yeye, Sunday namwambia mimi narudi. Je, kama unanipata? Nilikuwa nakaa na yeye hapa kwa hapa every weekend tuna discuss. Hata mimi maono yangu ilikuwa ni kwamba huyo jamaa anakuja kwa chama yetu ya UDA. Alienda akakutana na naibu wa rais, wakaongea.
Lakini mkasleki ANC waka
Alienda akakutana na naibu wa rais, wakaongea. Naibu wa rais akamwambia kwamba nitakupea chama, hautaenda kwenye independent candidate, nitakupea chama. ODM wakapiga simu, jamaa ANC wakapiga simu, hakuna. Huyo jamaa akakataa. Ndiposa uliona huyo jamaa alichukuliwa usiku kama mtu mwenye ameiba. Paka anatrakiwa simu. Huyo jamaa alikuwa na kazi ngumu sana. Kwanza in fact mimi niliomba Mwenyezi Mungu kwamba kulingana na uhai wa Peter Oscar Nabulindo, niliomba Mwenyezi Mungu hao watu walikuja mapema na yeye pia akakubali, akahofia maisha yake akakubali. Lakini it was not that easy my friend. Haikuwa easy.
Siasa za mwaka 2022 kuna hofu ya kutokea vurugu na vurumai going by the by elections ambazo tumeweza kushuhudia nchini. Kule Matungu kwa mfano tunajua yale ambayo yalifanyika hapa na pale, Kabuchai vivyo hivyo na kwingineko. Unahisi kivyovyote vile tunaweza tukaepusha vurugu katika siasa za mwaka ujao?
Hapo ukiangalia mzuri 2022 sidhani kama kutakuwa na vurugu. Kwa sababu sisi wote nitakana tukuwe na imani ya Mwenyezi Mungu kwamba atatulinda na tutakuwa na vurugu.
Na hizi furugu zote zilikuwa zinachangiwa kwa sababu watu walikuwa busy na kila mtu alikuwa anatumwa na bosi yake, enda tafuta umaarufu huko ni kwenyu, nataka kuona utadeliver nini. So hizo ndizo zilikuwa vita za Nairobi. Na hata mimi nilikuwa naambia watu wangu kwa ground kwamba hizi vita za Matungu sio zenu nyinyi. Nilikuwa naambia my supporters, nawaambia hizi vita mnaona hapa sio zenu, hizi ni vita za Nairobi. Hizi kura zikiisha, hamtaona mtu akikuja kusaidia mama kuuliza mama kama mtoto ameenda shule. Hamtaona huyu Musalia akikuja hapa kuuliza mama umeenda, mtoto wako ameenda shule na anasoma wapi, hana haja. Hamtaona Oparanya akikuja. Oparanya anaweza appear because he is the governor of Kakamega County. Hamtaona Gideon Moi akikuja. Hamtaona William akikuja. Kwa sababu William anaweza kuja kwa sababu sisi tuko kwa ground. Naweza mpigia simu nimwambie niko na ulemavu kidogo ya watoto hapa wajaenda shule.
Kwa hivyo nani hayuko ground? Wewe pia nao acha na naibu rais wako huyu bwana.
Naweza piga simu niseme bwana hapa nimelemewa hapa.
Nani hayuko kwa ground? Kila mtu yuko ground.
Mwenye
ANC wako ground pia. Kwani unataka kusema hawana macho pale ground?
yes, wako ground, lakini ndio nakwambia hiyo 2022 hiyo vita utaona hiyo maneno kwa constituencies. Kwa sababu kila mtu atakuwa amerudi kwake kutafuta kura yake.
Mzee wako ambaye ulimtaja awali kwa heshima kubwa kweli kweli, Francis Atwoli, anasema kwamba uchaguzi mkuu uahirishwe kidogo tumalize historia ya BBI.
Unajua sasa kuahirisha, unajua sasa hapo unajua sasa kulingana na mimi na miaka yangu, na miaka ya Francis Atwoli kama mzee wetu saa hii, unajua tukianza kurate miaka ya hawa viongozi wetu wa Western, Atwoli ako mbele. So hapo mimi siwezi comment kwa sababu labda kama atabadilisha katiba, because kipengee kwa katiba kusema unaweza ahirisha uchaguzi hakuna. So unless Mungu afanye miujiza, we know it is only God who can prophet that and who can make that to go through. Lakini with sisi hatuwezi.
Lakini unaona kuna haja kwamba BBI tumalize kwanza ndio tufanye uchaguzi?
Sasa BBI tukimaliza watu wengi watahesabu itakuwa namna gani? Kwa sababu sasa BBI iko wapi? Wewe unaona BBI iko wapi sasa? Iko wapi? Umeiona mahali? Si BBI ilikufia ilikuwa wapi? Meru. Wakati BBI sisi watu wa timu ingine, BBI tuliizika kwa kaburi la kusahau wakati tulikuwa na Murkomen.
Iko mahakamani sasa hivi tunajua.
Ilikuwa wapi? Ile ilikuwa Meru ama wapi? Hiyo ndio wakati tulizika BBI. Murkomen ndiye alikuwa mtu wa mwisho kuzika BBI.
Haya. Kwa hivyo unasema haya mambo yote, hata uzinduzi ambao ulifanyika kwako nyinyi hamkuona, ama mlizima TV ama?
Uzinduzi hiyo yote, uzinduzi yote ukifuatilia mzuri kabisa, uzinduzi yenye ilikuwa pale haikuwa uzinduzi ya BBI, ilikuwa uzinduzi wa vita kati ya watu wawili. Ilikuwa vita kati ya kikundi fulani na kikundi fulani.
Tuachane na hayo. Lakini sasa hivi rafiki yangu Watitwa nikizungumza naye mara ya mwisho huku ana degree. Sijui kama umeipata sasa.
Degree ni inatafutwa shuleni, ni ukweli, na nilikwambia kwamba niko shuleni.
Yes. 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 Kwa hivyo kabla ya 2022 utakuwa na degree.
Inaweza kuwa ama ikose kuwa kulingana na hesabu, kwa sababu corona ilikuja ikafunga maneno ya masomo.
Lakini umesikia wanasema kwamba lazima uwe na degree sasa. Ama hiyo story hujaisikia wewe?
Haijalishi, mimi nimesikia lazima ukuwe na degree, lakini wale watu ambao wanasema lazima ukuwe na degree ni binadamu ambao wamekuwa Kenya na wameona changamoto wa Kenya wamepitia.
Labda nibadilishe swali langu. Najua swali langu ni kama hujalielewa vizuri. Unaona kwamba ni muhimu kwa wagombeaji wa viti mbalimbali kuwa na kiwango fulani cha elimu?
Ni iko na umuhimu kwa sababu we need also skills. Being just a leader without skills of education ni itakuwa bit iko challenging.
Kwa hivyo natofautiana na naibu rais kuhusiana na swala hili, kwa sababu naibu rais anasema mimi sina shida uwanja ufunguliwe, kwa sababu iwapo mtoto ama mwanafunzi ambaye amefika kidato cha 4 baadaye amesonga maishani anataka kuwania kiti, mimi na PhD yangu, naibu rais of course ana mpaka PhD, sioni kama ni tatizo uwanja ufunguliwe rasmi, lakini wewe unasema kwamba ni muhimu.
Si ati nampinga, hiyo vitu zote ziko na umuhimu. Mimi siwezi sema kwamba degree ni kitu useless. Unaona, ingekuwa ni kitu yenye haina maana, naibu wa rais angekuwa na PhD. Si ni ukweli? Angekuwa na PhD. Sangeacha tu aseme haina kazi. So tuhimize watoto waende shule. Mimi huyu niko na sababu na kuambia hivyo kwa sababu ya masomo. Nimerudi nyuma Nimerudi nyuma sana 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 kwa sababu ya hiyo masomo. So atu mimi siwezi kuja hapa tu kwa sababu sina degree alafu niseme degree ni useless. Siwezi fanya hiyo makosa.
Lakini katika siasa
Tuhimizane, mimi natafuta pia wale ambayo wana ambayo wako kwa shule wakuwe na bidii ya kusoma kutafuta hizo shahada.
kijumla digrii ni muhimu, tunakubaliana. Lakini katika siasa tunahitaji
Unajua sasa, unajua siasa ya Kenya tuliweka tu uko na pesa, enda siasa. Hakuna qualification nyingine. Unaweza ongelea uko na pesa ya kupea wananchi, enda siasa. Lakini nimeona a bit imeanza kubadilika kidogo because hata unaweza kuwa na pesa na ukuje na wakule hiyo pesa na waangalie sasa wewe mwenyewe. Wakishaangalia wewe mwenyewe siku ya kupiga kura tena wanakunyima kura.
Mtazamaji, namuuliza swali hilo kutokana na kwamba Watitwa ni mara ya pili mimi nakuwa naye hapa, lakini mara ya kwanza nikiwa naye alizungumzia safari yake nzima, masuala ya elimu na kadhalika. Alipitia changamoto nyingi, lakini ulivyosikia mwenyewe anasema kwamba hiyo haimaanishi kwamba kupata kile cheti cha shuleni si muhimu, na anasema mwenyewe kwamba anajizatiti, anatia bidii. I remember the last time he told me the same thing, that he's really working so hard ili kuweza kupata stakabadhi hizo muhimu. Do you know, in most cases viongozi wengi ambao nakuwa nao katika kipindi hiki, they are never honest and willing to even talk about their education background and so on. But I remember the other time you didn't take an offense kuzungumzia safari yako ya elimu.
Unajua huwa wanasema the hayati president wa Tanzania alisema, alituambia hapa akikuja Kenya akasema itanibidi niseme hili, niwaambie nyinyi wa Kenya, imenibidi niseme kwa sababu nini? Msema kweli ni mwana wa Mungu. Na unajua ukweli ukisema hautakuwa na kazi mingi kuliko mtu muongo. Kwa sababu mtu muongo utadanganya mtu saa atakupigia simu next hour akakuuliza Dalmus umeniambia. Lakini ukimwambia tu ukweli, bro, hiyo niko hivi na hivi na hivi, utakuwa umerahisisha hata wewe mwenyewe. Sasa mimi siwezi kuja hapa nikudanganye kwamba niko na degree na niko na hizi, niko na hii na sina. Siwezi sema niko na hii kiatu na sina. Hiyo nitakuwa najipea sifa zenye sina. I need to accept my situation. Nikisha accept my situation, pia wananchi watanielewa hivyo hivyo. Wakishanielewa hivyo, watanipigia kura vile, vile niko ama wanikatae vile niko, kuliko niwadanganye na hakuna.
Zungumza na mtazamaji ambaye anatazama pale, labda kijana na kadhalika, amepitia changamoto nyingi maishani, wakati mwingine anasikia kwamba labda anakwama, anasikia kwamba ni kana kwamba anakata tamaa maishani, labda muencourage kidogo.
Vijana wengi wa saa hii, ukiweka mimi kitu naweza waambia haswa sana vijana wa Matungu, tusikate tamaa na maisha na tusikubali vitu za haraka. Vitu za haraka zinaenda kama moshi, zinaweza katika anytime. Tukue watu wa work hard na tufuate the right direction. Haimaanishi kwamba kama wewe hukusoma ndio maisha. Labda ulifikia class 7, unaweza endelea kusoma. Unaweza enda unaongea na mwalimu na sasa mimi nitakujanga part time. Sasa ile nimetoka mjengo yangu, nitakujanga nisome some, nitafanya certificate ya class 8. Sasa hii Kenya imekuwa rahisi. So maisha ya vijana sisi wenyewe ndio tunaharibu maisha yetu. Tunataka maisha ya shortcut, haswa sana kama Matungu yetu hiyo imeharibika kwa vijana. Unapata mimi saa hii kuhandle yao vijana ni ngumu kuliko wamama na wazee. Kuwa handle vijana ni ngumu kwa sababu kijana anakuja anataka kukwambia mimi nataka kazi ya rais. Kazi ya rais utampea ni gani? Na mimi namwambia hapana, mimi kazi naweza kupea ni kuenda ufungue tairi ya lori. Fungua tairi ya trailer hapo, kama utakubaliana nayo utakuwa unapewa shilingi 500. Na kuna wale mimi nilikwambia hapa bro, nilikuja nikapata kandarasi ya rafiki yangu alipewa kandarasi ya kutengeneza barabara kutoka Busia mpaka Ekero, kuweka scratches, kutengeneza lami na kufyeka fyeka hizi kawaida kazi kwa vijana hii. Alipewa kandarasi ya miaka 3. Lakini hiyo kazi nikaona nitafutie vijana wetu wa pale Mayoni. Nilikuwa nataka vijana 50, lakini do you know nilipata vijana 20 na wenye walimaliza bado wako kwa hiyo kazi saa hii vijana 10 peke yao. Wengine walikataa. Na ni kazi unaanza asubuhi saa 6, unapigiwa kitu kama hapo kipimo kidogo, ukimaliza unaenda nyumbani. Saa hii wengine hawako, waliacha. Mwingine alikuja nikamwambia bro, sasa wewe kama unataka kazi chukua, fanya photocopy ya ID yako uende na Mbale kwa ofisi. Huyo kijana akaniambia naenda kufanya kazi gani? Nikamwambia chukua slasher na photocopy ya ID uende kwa ofisi, ukifika namba leo nipigie simu. Huyo kijana ananiambia, nilikuwa nafikiria unanipea kazi nyingine rahisi yenye nitakuwa nalipa kama shilingi 2,000 kwa siku. Nikamuuliza rahisi ni gani? Unfortunately, baada ya wiki 2 huyo kijana alikufa. Na ni kijana ambaye amemaliza form 4 2017. Tunaona mapicha huyo kijana ameuawa. Kwa sababu gani? Maisha ya shortcut.
What do you do? Unafanya nini? Kuna yule anataka kujua, labda mtazamaji pale nyumbani natamani kujua nini ambayo imekupiga breakthrough.
Maisha vile vile nimekuambia awali bro, maisha ni kujipima na respect. In life you need wisdom, faith ndio uweze kumove. Kwa sababu mtu mwenye unakutana na vile nimekutana na wewe hapa leo, kesho nitakutana na mtu mwingine. What I need to do, trust yangu, trust yako wewe ndio itakusongesha maisha. Trust yako ndio itakusongesha hatua kwa ingine. Na mimi nilikuwa hapa nikakwambia mzuri, na nafikiria ulielewa tena, bado unauliza the same question. Mimi nilikwambia mzuri, mimi nimezaliwa tu pale nyumbani Mayoni. My father alikuwa ni polygamy, tuko na polygamy families at our home. So ikawa tumemaliza shule class 8 watu karibu wanne. Mzee akatuambia sisi vijana, nyinyi ni wanaume, mimi bwana sina pesa ya kuwapeleka shule, na saa hii hatukuwa na hii maneno ya free education. Saa hii ni free education, unapata mtu ako high school na analipa 10,000 per year. Hiyo ni free kabisa. Eh? Na hiyo ndio kitu mimi nashukuru naibu wa rais na president kwa agenda ambayo waliitoa. Hatukuwa ingekuwa kama sasa mimi ningekuwa nimesoma nimemaliza shule, ningekuwa na hiyo shahada hiyo. Lakini mimi nilimaliza shule, ikawa mzazi hajiwezi, tukachukuliwa sisi ndume mbili, mzee akatukalisha jioni tukaongea. Wakati tuliongea na mzee akatuambia the only option I have, naweza pata pesa kama 40,000 cash. Na nielewa mzuri, naweza pata 40,000 cash. Lakini sasa hii ya 36,000 per year ya miaka 4 sina. Afadhali tutumie hii 40,000 yenye tuko nayo, tujue ni nini ambayo tunaweza itumia na iwasaidie. Ikawa the only option tuko nayo ni kwenda training. Na tukasukuma mechanic. Mimi nikaingia mechanic, bro yangu pia akaingia mechanic. Nikaongea na nyanya yangu before kufe, nyanya yangu akaniambia kwamba kitu ambayo unapewa na mzazi yako usiwahi iongelelea. Just take it and be thankful to him. Ndio vile nilifanya, nikaingia sekta ya mechanic ya jua kali, nikafanya mechanic yangu hapo 3 years, nikamaliza, nikajua, nikapata kumbe nimeenda hapo wamelipa school fees ya mechanic ya kujua kutengeneza gari, lakini tena kuna college nyingine hapo yenye huwa watangazi, lakini iko hapo ndani ya rais. Within 6 months, 7 months nilikuwa nimejua kuendesha gari. 3 years nikajua kutengeneza gari. Mimi sasa ukiniitia kazi ya gari nitatengeneza gari iende. Hiyo ndio ilikuwa my career. Na nikaipiga 3 years pale jua kali Shibale. Nikaanza kutafuta vile naweza pata makaratasi. Nikafanya grade 3. We start with grade 3. Nikafanya mtihani ya grade 2. Nikafanya mtihani ya grade 1. Nikakuwa full engineer. So my career is mechanical engineering. Kwanza hiyo zitakao unaniita engineer kwa sababu umekaa na engineer. Eh? Wewe umekaa hapa na engineer.
Engineer kama Raila Odinga.
Wewe umekaa na engineer. Mimi natakana niitwe Engineer Fred Watitwa.
You didn't hear this. You didn't hear this. Engineer kama Raila Odinga.
Yeah, sio kama Raila Odinga. Si kama Raila Odinga. So nimeng'ang'ana na sisi na mimi, kama kuna vijana ambao waliumia sana Mumias Sugar, mimi ni mmoja wao. Kwa sababu hiyo career yangu nilikuwa na apply pale Mumias Sugar. Nilikuwa na apply pale Mumias Sugar, ilikuwa tunatoka hapo natengeneza malori hapo kwa uwanja hapo Shibale, mpaka nikakuwa na big yard. Mpaka Oria wanakuja kuchukua sukari pale, wananitafuta mimi, nawapea parking na watengenezea magari. So kiteka uchumi changu kilikuwa ni Mumias. Wakati Mumias Sugar ilianguka, ikawa sasa hizo gari haziwezi onekana pale. Gari ya kubeba miwa haiwezi, gari ya kubeba sukari hakuna, haionekani. Sasa ile yenye nimekuambia trustful na kuaminiana na kuheshimu watu ambao wanakushinda kwa umri kidogo, ndio imefanya mimi nikasonga. Wakati Mumias ilianguka, though nikachukuliwa na watu ambao tulikuwa tunatengeneza magari nao wa kampuni, ndio nikajipata nimefika Eldoret.
No, I just love your story, so I'll still ask it hata tukikutana nayo mara ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hivyo kuwa tayari tu kwa kurejelea story hiyo tena na tena. Lakini Hivi mbona unataka kujiingiza katika siasa? Of course that is the second time I'm also asking that question. Na kuuliza swali hilo kutokana kwamba watu wengi wanaona siasa mchezo mchafu. Kuna watu wamefilisika kwa sababu ya siasa. Kuna watu ambao labda walikuwa wanapiga hatua katika sekta zao binafsi tu, shughuli zao binafsi, lakini wakajitosa katika siasa and tangu wafanye hivyo life has never been the same again. Hivi mbona unataka kuingia katika mchezo huu ambao wengi wanausawiri kwa mchezo mchafu, siasa?
Siasa huwa tunaambiwa hata meetings ambayo tunaenda huwa tunaambiwa ukiingia kwa siasa una count vitu ngapi? Kitu ya kwanza ni kifo ya haraka. Kitu ya pili kukufa, kushikwa, wewe na jela mnakuwa. Kitu ya tatu kukufa maskini vile umesema. Na hivi vitu yote inakuja ni kwa nini? Hivi vitu yote inakuja kwa kitengo ya kisiasa ni mchezo chafu. Lakini katika hiyo siasa kuna uongozi hapo ndani. Na mimi career yangu kuanzia utoto ni uongozi. Mimi nikienda kanisa nilipewa uongozi wa kuwa prefect ya watu Sunday school pale Muira Catholic Church, nikapewa kuwa prefect head boy ya ku watu wa kufanya usafi. Nikatoka hapo shuleni nikapewa prefect wa darasa. Kwa sababu mimi nilikuwa na noise maker sana. Wakaniambia, wakaenda wakadiscuss kila siku naitwa mother tongue, nawekewa ile mfupa, napiga kelele. So walimu wakadiscuss, wakaona the only option tunaweza fanya tuweke huyu mtu akuwe prefect wa kuchunga wa kupiga kelele. Unaona, nikapewa leader. Kutoka hapo kwenda kwa sekta ya jua kali, nikapewa kuwa kiongozi wa watu wengine. Pesa ya lunch mnachukua kwangu, 2020 ya kwenda kula kidheri unachukua kwangu. Kutoka hapo wakati nilijua kazi nikachukuliwa na nikakuwa manager wa kampuni inaitwa Jingendole ya mzee Patrick Sako. Huyo ndiye alikuwa my first employer. Huyo ndiye alikuwa mdozi wangu wa kwanza. Mimi kuanza kushika riziki hivi kwa mkono yangu hivi, alikuwa huyo mzee. Akanipea kuwa msimamia magari zake. Tulianza na gari 2, lakini wa kazi yenye nilikuwa nafanya tuliachana naye akiwa na gari 8, trailer 6, lori ngapi? Lori 4, mguu 10. So hiyo career yangu ni ya uongozi. Nafikiria hiyo kitu ndio ilinisukuma pia kusema pia naweza ongoza watu wa Mayoni. Na hiyo watu wa Mayoni mimi sisemi na mdomo, kwa sababu mimi skills zangu singoji ile kwenda kupewa ya 2022. Nilianza kufanya hiyo kazi.
So unafanya nini? Ukisema ulianza kufanya kazi na wewe si mwakilishi wadi, what are you doing? I mean, unafanya nini ndio
Unajua kufanya sio lazima ukuwe kiongozi. Unaweza kuwa kiongozi na hakuna kitu umefanya. Unaweza kuwa kiongozi uko na hiyo pesa walikupea ni yao wachungie na hakuna kitu unafanya. Lakini mimi nilianza kukaa na watu, kuongea na watu kwa heshima, kusaidiana na watu kwa ground, kuona hapa kuna shida namna hii, hiyo kazi nilianza kufanya. Na itaonekana 2022 wakati nitakuwa kwa ballot paper.
Una uhakika stress haitakupiga kama utafanya hiyo kazi yote? Unasema unatumia rasilimali, unajituma, unatumia muda wako, alafu 2022 unaanguka bila kupingwa?
No, unajua ukianguka, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. What I know is that. Na mimi niliingia kwa siasa nikijua kwamba kuna vitu mbili, kuna kuanguka na kupita. So siwezi sema nitapita. Wananchi wa Mayoni ndio wanajua watachagua nani. Tunaelewana? So hapo nishajua nikianguka nitakana nikuwe na shughuli ya kuendelea kufanya. Mimi kazi yangu si ati mimi kazi yangu kuacha ni kwenda kwa kaburi. Because I have skills. Mbona niendelee kuhangaika? Tutakuwa tuna na nini kidogo hapo, tume waste resources, lakini ukitaka mzuri mimi siwezi fikiria. Mimi ni mcha Mungu. Siwezi fikiria mbona nimeharibu resources sijapigiwa kura. Nitaomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipea uzima. I am only 36 years. So 36 years nikaanza kuwa na stress ya siasa kwa sababu nime waste. I still have long way to go. Nitakana niangalie mbele naenda wapi.
Kwa nini wana Mayoni wanafaa kuchague kuwa mwakilishi wadi wao? Of course najua tutakuwa nawe katika kipindi kuelekea uchaguzi, labda kuzungumzia masuala ya kampeni, lakini labda tu kwa in a nutshell, kwa ufupi, kwa nini wakuchague kuwa mwakilishi wadi wao? Una strengths gani kwa wana Mayoni?
Unajua strength yenye mimi niko nayo kwa wakazi wa Mayoni, mimi mwenyewe naweza iona ni mzuri, lakini kuna mtu mahali anaona ni mbaya. So hapo mimi naona mimi wakinichagua, niko na skills ya kuwaongoza. Kwanza nielewe shida ya mwananchi iko wapi.
Nielewe. Unajua ukishaelewa shida ya mtu, kumhandle itakuwa ni rahisi. Kwanza mimi natafuta sahii nielewe shida ya Mayoni ward iko wapi. Kila sekta ikuwe na housing program, nijue shida ya Mayoni. Watu wangapi wanapigwa na mvua wakati mvua inanyesha. Nipige framework nijue ni wamama wangapi ambao wanafanya biashara na wana float ya kufanya biashara. Nijue ni watoto wangapi ambao ni mayatima na waendi shule hawapati school fees. Nikishajua framework ya Mayoni, niweke katika mkono yangu huu, nitajua vile nitahandle Mayoni. Na nitaenda niwaambie sasa agenda zangu ndio hizi, mnipigie kura.
Tuzungumzie swala la mwisho tukimaliza mazungumzo haya kuhusiana na Kakamega, ugavana, and I'll only ask one or two questions kuhusiana na siasa za kaunti ya Kakamega. Baadhi ya watu kule Kakamega wanasema kwamba eneo la kusini ndilo limetoa gavana. Kusini ama kaskazini? Kusini, eh? Ndilo lilitoa gavana kwa mihula ya kwanza miwili ya ugatuzi. Wanasema guys, it's now high time mzingatie pia Likuyani, Lugari, Malava, in short eneo la kaskazini. Sijui unasemaje kuhusiana na wale wanaofikiria katika njia hiyo ya kufikiria.
Unajua hiyo hapo nafikiria hiyo mawazo iwezi saidia. Iwezi saidia kabisa. Hiyo mawazo iwezi saidia watoto wasome, wamama wafanye biashara, vijana wafanye biashara wapate ajira, eh? Hiyo maoni iwezi saidia. Unaweza kuwa kaskazini kuna kiongozi ambaye anaweza badilisha Kakamega County na kusini hakuna kiongozi. Utafanyaje? Utaenda na kiongozi ama utaenda na mtu bloody fucking? Utafanyaje hapo bro? Utaenda na kiongozi ama utaenda na mtu bloody fucking huko? Kakamega County kuna watu wanataka ugavana, watu wangapi? Wanne. Wenye mimi najua. Lakini naona ni watatu because huyu mwingine huyu ni mtu wa PR. Unajua mwalimu wa drama ni mtu very sensitive sana. So I am not sure. Lakini watatu nimeshua niko nao sure. Niko na Fernandes Barasa, Savula na Khalwale. Huyu watatu Kileo anasema anataka, kesho anasema hataki. Sasa sijakuwa sure.
Profesa Kutima?
Profesa Kutima pia watano. Ni watano. Profesa Kutima pia ako hapo.
Kwa hivyo kati yao ungepewa fursa ya kuwashauri wana Mayoni ungewaambiaje?
Mimi nikipewa fursa ya kushauri wana Mayoni ni kwamba tuende na kiongozi mwenye atashikilia legacy ya Oparanya. Unajua Kakamega County watu sahii wanasema Oparanya, wanalia Oparanya Kakamega County, lakini kaunti zingine watu wako na shida bro, watu wako na shida. Oparanya anajaribu kuangalia wananchi. Kitu yenye Oparanya alikosa ni vile tu nilikuambia, Oparanya alifanya kazi mzuri from 2013. Hii term ya pili alikuwa anataka supervision ya senator ndiye msukume. Unaona, ikapatikana senator alimweka kwa mfuko na hii maneno ikaisha. Hiyo wachana na vitu ya PR, hao watu walikuwa marafiki wakanyamaza. So hao watu watano hao wenye umehesabu bro, mimi nikishawishi watu wa Mayoni na watu wa Matungu na watu wa Kakamega as a whole waangalie kiongozi ambayo ataendeleza kazi ya Governor Oparanya.
Ambaye ni?
Siwezi sema watu wa Mayoni wenyewe waangalie kiongozi, lakini mimi naweza wapea options.
Yes.
Siwezi sema hapa mbele ya TV niseme ya kwamba I have my option. Bado sijakuwa na option. Option yangu ni ile option ya wana Kakamega, kwa sababu mimi nataka kuwa mwakilishi wadi.
Kwa hivyo
Governor ambaye nitapewa, wenye watapigia kura ndio tunaenda kufanya naye kazi kama bosi yangu.
Kwa hivyo you are undecided sasa hivi.
Lakini mimi niko na candidate wangapi wenye najaribu kufikiria ya kwamba wanaweza kuwa na skills ya uongozi na skills ya management. You know, county it needs a manager who can plan things on the table. Haitakani mtu mwenye anaenda kuanza kupigisha, anataka kuandika kupanga maneno ya Shinyalu, amesharuka anataka kwenda kupiga kelele, mtu amemjibu mahali. Sasa hiyo inataka mtu mwenye ako ana settle. Akisha settle, huyo mtu atapanga Kakamega County, aanze kufuatilia Oparanya alifanya hii, ilikuwa na max ama hapana. Oparanya alifanya hii, haikusaidia, achange style yake. Ndio nakwambia tuko na watu wangapi? Wawili. Fernandes Barasa na Philip Kutima.
In that order?
Watu wangapi? Wawili.
In that order?
Yes.
Okay. Kwa hivyo Fernandes Barasa kisha
Okutima. Wewe sikiza kwanza, unajua umenichenga hapa. Fernandes Barasa na Okutima.
Tuangalie hapo kiongozi.
Okay.
Haimaanishi nimetangulia kutaja Fernandes Barasa at is the front runner.
Aha.
Au watu wawili tuangalie, au watu wengine watatu, at least mimi naona kama kuna
Aha, ni maoni yake bila shaka rafiki yangu Fredrick Watitwa. Naomba basi tuhitimishe kipindi hiki. Asante mtazamaji kwa nasi hadi sasa. Rafiki ya Rashid sana wewe, aliyekuwa waziri wa michezo.
my elder brother.
Ah, rafiki yako sana.
Yeah. My elder brother.
Ndio maana upendi Malala.
Malala, mimi napenda Malala sana.
Ah,
Malala, hakuna mtu amekuwa kijana Matungu rafiki wa Malala kuliko mimi bwana.
mkakosana?
Hatukukosana. Yaani wewe mtu akikwambia ukweli bro, hii shati umevaa mbaya mnakosana naye. How will it work? Mimi nikwambia kiatu tengeneza kiatu haimaanishi mimi nimekosana na wewe. We are still friends. Ila tunazemezana tu ukweli. Tuache siasa ya PR ya kupotosha wananchi, tufanye siasa ya maendeleo.
Mm-hmm. Kwa hivyo ndani ya sauti yako mtu asichukue ndani Rashid. Mtu kwa sauti yako asitoe, asiseme Rashid anaongea kupitia kwa.
Atoe kabisa. Mimi siongei kwa niaba ya Rashid. Rashid ako na mambo yake na anaweza jiongelelea. Kwanza hata huyo ni mtu mwenye ako national huko. Huyo ni mtu wa kupigana na mandovu huko Nairobi, sio mimi, sio watu wengine hapo chini.
Is Rashid your political godfather?
Ati?
Unaweza ukasema Rashid ni baba yako kisiasa.
No, hao watu wote no.
Kisiasa, labda kifedha pia.
Hapana. Kuna vitu mimi naweza soma tu kwa Rashid ya kisiasa yenye inaweza nisaidia. Ni vile tu pia naweza soma kwa Kileo, hii alifanya mzuri, wacha pia mimi nifanye. Unaona? Vile tu pia Rashid anaweza fanya kitu nione hapa hivi. Kwanza kitu mimi napendea tu Rashid ni kitu moja na yenye napendea Kileo, wacha nikwambie. Rashid ni smart planner. So mimi nikipata skills za Rashid hizo za kuplan, Rashid is a smart planner. Because watu wanapiganga tu kelele lakini yeye anajua kuplan. Hata yeye uliona juzi Governor Oparanya akienda kumeet na Deputy President, uliona nani kando yake?
Lakini wizara ya michezo
Sasa angefanya saa ngapi kazi kama ni kelele Western saa yote, toa huyo mtu, huyo mtu ni pumbavu, huyo mtu hana degree, huyo mtu hakusoma bwana.
wanasema alikuwa amepotelea matangani tu. Wanasema alikuwa amepotelea matangani, mawe, mateke kwa
Bwana wacha, unaona wacha tufanye hivi. Hiyo.
tuachane na yeye.
Hiyo unaenda tofauti.
Yes.
Hata ukiangalia juzi ni Kileo alikuwa kwa radio, ilikuwa radio Jambo. Akisema Uhuru ni mtu mbaya, amekataa kuamsha Musalia Mudavadi Madaraka Day, hajawapea Minister Western, hajawapea PS, amewawacha hivyo empty. Kiliona akili yake kwa sababu ni mwalimu wa drama, anasahau kitu amecheza jana, anasema kwamba president hakupeana minister. Na hao ndio walikuwa wanapinga hiyo ministry kila siku 24/7. Uhuru akasema sitaki kelele ya kila siku, Rashid enda nyumbani. Na hiyo kitu ni ngumu bro. Kitu napendea Rashid ni smart planner. Because mtu kuplan kupewa ministry, president akutambue wewe kama Dalmas uko hapa Bungoma, not a joke.
Ulikuwa unakwenda kwa Malala. Umesema kitu unapendea Malala pia ni
So kitu napendea Malala, yeye pia ako na uzuri wake na ubaya wake. Kila mtu ako na disadvantage.
about hii ya Malala, mbona unaifikiria sana?
Unajua ya Malala si hata kufikiria. Malala kitu yenye ako nayo,
Yes.
Malala kitu yenye ako nayo mzuri, ni mdomo tu ya kuongea. Anajua kujipanga. Hiyo ndio uzuri ya Malala.
Anajua kujipanga kwa kuongea.
Anajua kujipanga kwa kuongea.
Kwa matendo.
Kwa matendo ni zero.
Asante mtazamaji, shukran. Anaitwa Fredrick Watitwa. Nitampatia dakika moja aweze kuhitimisha mazungumzo haya, labda kwa kuzungumza na wana Mayoni ama wana Mumias. Asante mtazamaji kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Labda tukimaliza mazungumzo haya, maneno yako ya mwisho mwisho, labda rafiki yangu Watitwa.
Mimi maneno ya mwisho nitachukua fursa hii niwashukuru ninyi vijana wetu wa Western. Tuendelee kukaa pamoja, tuendelee kuhimizana. Na tuombe siku moja wazee washikane pamoja, watusaidie, watupee mwelekeo kama vijana. Na kwa niaba ya watu wa Mayoni, mimi nawapenda sana na hata nyinyi wenyewe mnajua. So tuendelee kufanyia kazi pamoja na nyinyi mpaka Mungu atakapokutupea wakati wa kura, nyinyi wenyewe mtachagua kiongozi wenu. Yeah.
Shukran mtazamaji, naitwa Dalmus Sakali. Asante Kelvin Kibet, meza nzima, wote ambao wamehusika katika uzalishaji wa kipindi hiki kukifanya kionekane kinavyoonekana. Nasema asanteni. Bila shaka usisahau mtazamaji, kipindi hiki tumekifanyia Milimani Gardens hapa Bungoma, Rock Gardens hapa Bungoma, maeneo ya Musikoma, bila shaka ndo maeneo. Kwa hivyo ukiona mandhari mazuri sehemu yetu ya nyuma na vile vile bila shaka picha nzuri tu ambazo unaziona ni kutoka hapa Rock Gardens, Milimani Gardens hapa Bungoma.
Mtazamaji, usisahau kwamba hapa bila shaka ni mandhari mazuri, milima milima, mawe, miti asilia mingi tu, na vilevile iwapo nitaka pata fursa ya kupanda panda milimani kidogo, pata chakula kizuri ambacho kinaandaliwa maeneo haya, na vilevile huduma bomba, bila shaka Milimani Garden. Siku zote umetupa nafasi kuweza kurekodia kipindi hiki hapa. Kwa hivyo ukiona nikiwasifia jinsi hiyo, basi ni kutokana na hilo. Asante mtazamaji, thank you so much for sparing your time kwa nasi, rafiki yangu Fredrick Watitwa.
Asante, asante bro, asante. Asante sana.
Aha. Natumai hatujapigana viatu sana.
Ah, kuna hatuwezi piga. Hizi ni vijana mbona?
Asante bwana. Shukran.
Asante sana.
Na kutakia wakati mwema mtazamaji, as usual, God is ahead, never say die. Kwa heri.